Ndugu zangu wa Wete, wa jimbo la Wete mpo? Nataka nitoe ombi moja kwenu. Tunakwenda tarehe 29 kupiga kura, kuchagua kiongozi unomtaka wa chama unachokitaka. Sisi tungependa mtuchague sisi ADA TADEA, wawakilishi, wabunge, udiwani na urais. Lakini kila mtu na mapenzi yake na mahaba yake na uamuzi wake. Hiyo ni fursa. Jambo moja tu ninalokuombeni, tuzingatie suala la amani na utulivu. Leo tuko hapa, hakuna anonyukuliwa, anaopigwa, si ndio? Kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, ni kwa sababu kuna amani, ni kwa sababu kuna utulivu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi kuchagua viongozi tutakaowapa dhamana kwa miaka 5 kuongoza nchi yetu, tutakaowapa dhamana kwa miaka 5 kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakaowapa dhamana kuongoza Baraza la Wawakilishi, kuwatumikia wananchi kwa miaka 5, tutakaowapa dhamana kusimamia halmashauri mapato ya wananchi. Kwa hiyo tulinde amani yetu tuliyokuwa nayo. Chonde chonde vijana, nyinyi mpo wengi hapa, asitokezee mgombea yoyote wa urais au kiongozi yote wa chama akakwambia vunja sheria. Kila kitu kipo kwa mujibu wa sheria. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, kura ya mapema ipo kwa mujibu wa sheria. Mimi Juma Al-Khatibu nilikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi awamu ile iliyopita, awamu ya 7, ambayo ndiyo iliyoleta hiyo sheria ya kura mapema. Kura mapema hakutunga Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kupeni siri, mnanielewa? Kura ya mapema hakuileta Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wakati kura mapema inapitishwa, Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni mbunge, mnanielewa? Dr. Hussein Ali Mwinyi kura mapema kaikuta ikiwa imetungwa na Baraza la Wawakilishi, chombo cha kutunga sheria. Sasa kama kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar, chombo cha kutunga sheria, kuna mtu anaweza akavunja sheria? Tulizingatie hili, msije mkashawishiwa aidha kwa maslahi ya chama au ya mtu binafsi akakwambia nenda kafanye vurugu. Anayekwambia hivyo jiulize yeye familia yake iko wapi? Mimi nataka nitoe nasaha. Hakuna jambo zuri kama kuwa na afya njema, kuwa mzima. Leo una miguu miwili na mikono miwili na macho mawili, lakini baadhi ya mambo yanakuwa na changamoto ya kimaisha, si ndio? Je, umekwenda kwenye maandamano, umekatwa mguu, umekatwa mikono? Chonde chonde. Kura, watakaopiga kura tarehe 28 wanapiga kura kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Baraza la Wawakilishi ya serikali ya awamu ya 7. Sheria hii ipo. Wagombea urais 11 waliokuwepo sasa, yoyote atakayobahatika Mwenyezi Mungu akamjalia akawa rais, sheria hii inaendelea. Sheria hii sio kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi tu, hata wa ADA TADEA, hata wa NCCR Mageuzi, hata wa Chama cha Makini, yoyote Mungu atakomjalia akapata, basi sheria hii inaendelea kufanya kazi. Ili sheria hii iondoke, ni wale wale wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wapeleke mswada, alafu baraza liridhie, wapige kura, kura nyingi ziwe za hapana, ndio hii sheria ya kura mapema itaondoka. Mnanielewa? Kwa hivyo nimelazimika kuzungumza haya kwa sababu nimeona sisi baadhi ya viongozi hasa tunaogombea nafasi ya urais wa Zanzibar tunajaribu kuwapotosha wananchi, na baadhi ya wananchi wapo lakini hawasomi katiba, wapo lakini hawajui sheria. Mara nyingine mwananchi unakosa haki zako kwa sababu hujui haki yako, unakosa haki zako kwa sababu hujui sheria. Kwa hiyo mimi nawaasa msikubali kutumika kushawishiwa mkavunja sheria. Wale watakaokwenda kupiga kura mapema waache waende, haki yao imewaruhusu kwa mujibu wa sheria.